Hapa tunatoka hapa tunaelekea Tanga kwenye Ngao ya Jamii. Unaona kabisa kwamba mambo yako sawa pale.
Mambo yako sawa kwa hizi timu au kwa mkoa wenyewe?
Yes, kwa hizi timu, yeah.
Yeah, of course wameshajitamba sana, tukutane Tanga kwa sababu kila mtu anajifanya amesajili vizuri sana, wachezaji wa nje wazuri, kila mtu anajisifu. Kwa mfano hapa Dar es Salaam kwenye wiki ya Mwananchi, Yanga kashinda, Simba Day, Simba kashinda, Singida kule mambo mazuri, Azam, kila timu kuelekea kwenye hiyo nani ngao ya jamii, kwa sababu ziko timu nne, kila mmoja mambo yake yanaonekana kuwa mazuri. Kwa hiyo basi tukutane tu Tanga, mpira uamue.
Mpira Simba Day nahisi unaangalia kwa wewe swaga ambayo Simba walikuwa wanaicheza siku hiyo ya Fadena, kwako wewe unahisi kwamba Simba msimu unaokuja?
Mechi hizi za wiki ya Mwananchi, sijui Simba Day, sijui nini, haziamui msimu utakavyokuwa. Kuna watu pale wanajitutumua kwa sababu ni ile tension iliyotengenezwa pale, lakini msimu ukienda unawapalia. Kuna watu hawajaanza hata kuonyesha makeke, baadaye wanakuja wana take over. Kwa hiyo sio vitu ambavyo mechi moja haiamui. Mechi moja haiamui.
Style of playing ya Simba unaiona
Bado playing, ni style za playing hizi, kujaji, kufanya nini, bado hatujafika sehemu za kuzijaji kusema kweli. Utakuwa mtu ni muongo ukisema kwamba labda walichocheza jana au juzi kitamua msimu mzima. Wanaweza wakawa na msimu bora kuliko hata walivyocheza juzi, wanaweza wasiwe na msimu mzuri kama walivyocheza.
Unatamani bato gani iwepo msimu unaokuja, katikati, nyuma au mbele? Bato.
Timu zote mimi napenda timu ambazo zinashambulia bwana. Nataka kama Mayele alikuwa anakimbizana na Mpole, akakimbizana na Saido, tukimbizane huko mbele kwenye namba za kufunga, namba za kuataki. Mambo ya kusifu mabeki, makipa achana nayo. Twende huko mbele.
Arsenal bingwa.